Shilingi 2500. Leo hii watu wameuza 10,000 mpaka 15,000. Tulikuwa tunanunua spirit, jana nilimtuma Dasi na DMO, mganga mkuu wa wilaya, spirit za kawaida ambazo zilipaswa kuuzwa kwa 10,000 wanauza 20,000 mpaka 25,000. Tulikuwa watu wananunua maski mtaani, watu walikuwa wananunua maski za kawaida mtaani shilingi 1,000 mpaka 2,000, leo inauzwa 10,000 mpaka 15,000. Ibilisi naye ameingia kazini, na katika hilo wachungaji halitasubiri maombi, hilo halitasubiri maombi, kwa sababu ni lazima aletwe kwenu mtu mkali na jeuri atakayekomesha udhalimu katika nchi. Haya ya maombi tutaomba ninyi, haya ya kufanya wenyewe tutayafanya wenyewe. Kwa hiyo hao nimeelekeza mkurugenzi amtafute afisa biashara leo, wazunguke maduka yote. Tukikuta uthibitisho wowote kwamba umetumia nafasi hii ya watu wanaoteseka, wanaotaabika, wanaoumwa katika nyakati ambazo taifa liko katika hakikisho la usalama wa kila mtu, ukapandisha bei, hatua ya kwanza tutalifunga hilo duka lako. Tukimaliza tutakuja kukuuliza baadaye kwamba wewe una hii corona na uhusiano gani mpaka uanze kutesa watu wa Mungu. Nayo maduka mkurugenzi yatafungwa leo. Mchungaji, naona mmeniona nimekuwa mkali zaidi, mnisamehe. Hii sehemu imeshawekwa wakfu, mnisamehe, najitahidi kujicontrol. Hatutachukua viongozi wetu wa dini. Kuna mambo tutaongea na Mungu mwenyewe hapa.
Ninampenda kuwa na mkuu wa wilaya mfano wake.
Tutaongea kuhusu tauni, tutaongea kuhusu kuziponya familia zetu, tunaongea kuhusu kuliponya taifa, lakini kazi ya kuulinda uchumi wa wananchi wa kawaida na kuulinda uchumi wa taifa tutaufanya kwa fimbo na kwa nguvu. Na huyu huyu Mungu ndo tunayemwamini ndo anasema usiwanyime mapigo. Hawa ukiwanyima mapigo wanageuka kuwa wanaharamu katika nchi yao. Kwa hiyo tutakwenda tutakagua kuanzia leo, na katika hatua ya awali nimetoa tangazo na natangaza leo, mkurugenzi, sisi kama serikali tunafanya coordination hapa, na nikitoka naenda mkoani tunahakikisha wilaya Hai tutatoa sanitizers zote zote kwenye maduka makubwa, kwenye baa tutazipeleka wenyewe, wasubiri kuanzia jioni ya leo. Na hivi vingine vinavyopandishwa bei, mkisikia wanaumia baada ya maombi hayo, msiseme nimekuwa mkali. Tumekubaliana na viongozi wa dini wa Tanzania na wananchi wa CCM. Kama kuna njia yoyote ngumu itakayofanyika na kuwasaidia watu wamjue Mungu kwa nguvu, tutaitumia. Kama Mungu alimchukua mtu akamweka kwenye tumbo la samaki kwa siku 3, kumbukeni huyo mtu ana mke, ana watoto, alafu anafika nyumbani anasema nilikuwa kwenye tumbo la
Subscribe Mwananchi Digital.